You, I hope you are doing fine. Kwa hiyo leo tulikuwa tuna discussion nzuri sana kwenye group la kuwekeza na UTT AMIS, lakini discussion yetu ilikuwa inalenga sana kuhusiana na MTFE na kuna baadhi ya wadau wana trade na wanawekeza kwenye MTFE. Guys, kwa wale wote ambao wanajua kuhusiana na trading na uwekezaji na vitu vingine vyovyote vile, MTFE ni scam kama scam zingine zile zozote, ni Ponzi scheme kama Ponzi scheme nyingine yoyote. Unachotakiwa kufanya kama utaenda kuwekeza na kutrade kwenye MTFE, listen carefully, listen carefully. Inabidi uende kupeleka hela ambayo you are willing to lose. Maana yake hiyo pesa hata ikipotea leo hii, wewe hautokuwa na pressure, hautochanganyikiwa, hautofanya maamuzi ya ajabu. Lakini MTFE na scam zingine ni Ponzi scheme kama Ponzi scheme zingine zozote zile. Hii sijawahi kuizungumzia mara nyingi sana na muda mrefu sana watu wamekuwa wakiniuliza, lakini guys, MTFE ni Ponzi scheme, 100% purely Ponzi scheme. Kinachotakiwa kama unataka kuingia, angalia wewe mwenyewe level yako ya kutake risk ni ipi. Maana yake saa hizi nataka niwe flexible, sitaki niwe mkali sana. Watu wengine huwa wanaona kama mimi nipo against everything, lakini nawashauri tu usiende kukopa, usiende kuweka nyumba yenu bondi, usiende kuweka nini bondi ukaja kuweka huku. No, this is Ponzi. Ukiona sehemu tu inakupa 100% surety kwamba itakupa asilimia 1, 2, 3, 4, 5, 10 kwa siku, jua hiyo ni Ponzi. That's a Ponzi mzee. Kwa hiyo kitakachotakiwa, inaweza Ponzi ikakata miaka 2 hata miaka 3, lakini siku ikiondoka na pesa zako inaondoka nazo zote. Kwa hiyo kama utaenda kutrade MTFE, jua kabisa MTFE ni Ponzi scheme. Kulikuwa na Ponzi scheme nyingine kama MTFE, jina nimelisahau, imewapiga watu mwezi wa 5 hapo. Zipo kama mbili au tatu. Kwa hiyo jamani, ukienda kutrade huku, jua kabisa hii ni Ponzi. Be careful. Weka hela ambayo hata siku ikipotea hautachanganyikiwa. Have a nice day guys.